Naam, Yusuf, mambo ni aje?
Mambo yanaenda vizuri man.
Uko poa?
Mimi niko vizuri sijui.
Mambo yanakwenda?
Ah, tunapambana, mambo yanaenda.
Unasema joto limezidi kupanda kuelekea Mzizima Dabi, wakali wa jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini pia Azam Football Club. Kwa namna ambavyo unazitazama timu hizi, labda tutarajie mchezo aina gani?
Ya, kwanza tutarajie mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili kwa sababu zina aina ya wachezaji ambao wanaweza wakawa wanatoa ushindani kwenye maeneo yote ndani ya uwanja. Nafikiri ukitaja vilabu vinne bora huwezi kuacha kumtaja Azam FC, huwezi kuacha kumtaja Simba, huwezi kuacha kumtaja Young Africans. Kwa hiyo linapokuja swala la Mzizima Dabi, attention huwa inakuwa kubwa kwenye maandalizi, namna ambavyo unajiandaa kuelekea kwenye mechi husika, namna gani ambavyo umefanya maandalizi ya kwenda kumpa changamoto mpinzani wako. Nafikiri hata nje ya uwanja ukijaribu kuuliza kila ambaye uko naye atakwambia mchezo utakuwa mgumu, na hii iko hivyo kwa sababu ya timu zote mbili zina aina ya wachezaji ambao wanaweza wakawa wanatoa ushindani kweli kweli. Kwangu mimi nafikiri ni mchezo ambao unahitaji zaidi maandalizi kuanzia nje ya uwanja, lakini pia na ndani ya uwanja, kwa sababu ukitazama timu kama Azam FC ni miongoni mwa timu ambayo hivi sasa imefanikiwa sana kuliteka soka la Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Yaani utavitaja vilabu vitatu bora mwisho wa msimu utakutana na Azam FC. Nasema ameiteka kwa nini? Unatazama hata aina ya wachezaji ambao yeye anawaleta ni wachezaji ambao wana thamani kubwa sana, lakini kitu gani ambacho anakuwa anakifanya, hiyo ni nje ya hiki ambacho tunakizungumza, kwa maana wameleta wachezaji wengi kama kina Jibril Sillah, unataja wachezaji kama kina Faisal Salum Feitoto, wao kina Mamadou Diaby, ni wachezaji ambao tayari kwenye nini ambacho wamewahi kukifanya wanaonyesha kwamba ni wachezaji ambao tayari ni wakubwa, lakini wanakwenda kukutana na Simba ambayo haina wachezaji wakubwa sana katika majina ya mchezaji mmoja mmoja, lakini aina ya upambanaji ambao umekuwa nao ndio umekuwa manufaa kwa upande wao kuweza kupata kile wanachokihitaji. Mchezo wa kwanza wamecheza Zanzibar, Simba anaibuka na ushindi wa mabao mawili. Kwa nini? Kwa sababu ya namna gani ambavyo unaweza ukawa umefanya maandalizi na kwenda kutoa ile end product ya maandalizi ambayo umeyafanya. Yaani kuzungumza nje ya uwanja haitoshi, lakini namna gani ambavyo maandalizi ambayo umeyafanya unakwenda kuyathibitisha kwenye pitch. Kwenye football hatuamini kama kuna mchezaji mbovu, hatuamini kama kuna timu mbovu. Yaani kama timu inajulikana na shirikisho ambao anashiriki hiyo ligi husika, mchezaji kama anajulikana na CAF, hakuna mchezaji mbovu. Kwa hiyo utegemee ushindani wa kutosha, kwa sababu Simba anamfunga Azam FC. Mchezo wa kwanza alikuwa ametoka kuachana na kocha wao Yusuf Dabo, akaja Rachid Taoussi ambaye baada ya Simba kucheza sasa akaibuka na ushindi. Sasa amekaa kwenye kikosi kwa muda mrefu kama ambavyo ni Fadlu imekuwa kwa upande wake. Tayari wanakwenda kukutana na makocha ambao hawatakuwa na kisingizio chochote nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kinachosubiriwa ni namna gani ambavyo wachezaji wako watakuwa tayari kwenda kujibu maswali ambao wanaulizwa na timu pinzani, na namna gani ambavyo wanayajibu maswali ambayo wanaulizwa, na namna gani ambavyo wao wanaweza wakawa wanachukulia kama changamoto au kunufaika. Kwangu mimi nafikiri ukitaja timu kama Simba kwa hivi sasa staili yake ya kiuchezaji kwenye kila mchezo anavyoingia, matumaini ya kushinda yapo, kwa sababu wamekuwa na consistency ya kupata matokeo, na ukizingatia ni miongoni mwa timu ambayo msimu ni kama unatazama utayari wa wachezaji ndani ya uwanja, nje ya uwanja, mashabiki ni kama tayari wamekubaliana kuongea lugha moja. Simba kwenye michuano ya kimataifa ameanza vizuri akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa, hajapoteza mechi yoyote. Ligi kuu mechi pekee ambayo amepoteza ni dhidi ya mpinzani wake Young Africans, lakini mechi mbili ametoa sare. Kwa hiyo unaona kuna kitu ambacho Simba amekiongeza ukizingatia na kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita, lakini ujue kabisa ninapokutana hizi timu mbili huwa kuna ushindani wa kutosha sana. Yaani unatarajia ushindani wa kutosha kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja, namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanapishana kwenye maeneo. Na kwangu mimi nimefurahia kuona mechi inapewa hadhi ya kwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa ikachezwa KMC Complex. Maana yake kuna vitu ambavyo tungevikosa kutokana na ubora wa hivi vilabu vyote viwili, lakini maamuzi ambayo yamefanyika, kwangu mimi binafsi nimefurahia kuona mechi itachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Labda mechi kupelekwa Benjamin Mkapa ni kitu gani ambacho tulikuwa ama tungekikosa endapo mechi ingechezwa pale KMC, na labda kupelekwa Benjamin Mkapa itaongeza ule ushindani na hamasa na kushuhudia labda mpira mzuri ambao kila mwanasoka mpenda soka Tanzania angetamani kuona.
Yeah. Yes, kwanza idadi kubwa ya mashabiki watajaa, lakini ujue hivi sasa mashabiki wengi sana hivi sasa wanajua mpira. Maana yake wanatamani kuona mpishano wa matukio ndani ya uwanja, namna gani ambavyo unaweza ukawa unanufaika na aina ya kikosi ulicho nacho kwenye kupishana kwenye baadhi ya maeneo, namna gani ambavyo unaweza ukawa unampa changamoto mpinzani wako kwenye baadhi ya maeneo, namna gani ambavyo unaweza ukawa unathibitisha mpinzani wako ana makosa kwenye eneo lipi, namna gani ambavyo unaweza ukawa unatumia makosa yake kuweza kunufaika. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia mpira uliopita na kitu gani ambacho napaswa kukiongeza kulingana na aina ya opponent ambaye anakwenda kukutana naye. Na hapo ukumbuke kwamba kila kocha ambaye anaingia kwenye mechi, yani huwa anafanya rotation ama anafanya mabadiliko kulingana na opponent ambaye anakwenda kukutana naye. Yani hata maandalizi ya namna gani ambavyo anawaandaa wachezaji wake huwa yanakuwa tofauti kulingana na aina ya mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Kwa hiyo sitarajii kile ambacho tumekiona kwenye michezo ya mwisho ya hivi vilabu vyote tunakwenda kukiona kwenye mchezo unaofuata, kwa maana mchezo wa kesho. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji utimamu wa hali ya juu, kuanzia namna gani ambavyo unaweza ukawa unafikiri sawa sawa na kitu gani ambacho kinatokea baada ya kuwa umefikiri sawa sawa. Yaani fikra yako inaendana vipi na tukio ambalo linakwenda kutokea, utegemee kuona kwenye mchezo wa kesho. Lakini mbali na hapo, utegemee kuona migongano, kwa sababu wote ni timu ambazo zina wachezaji ambao wana ubora wa kutosha, na kila timu inakwenda kucheza kwenye huu mchezo ikiwa inawapata wachezaji wake wote muhimu ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo labda kocha anafanya rotation kulingana na namna ambavyo ameona mchezaji upi ambaye ananifaa, lakini sitamani ama sitarajii kama upinzani utakuwa ni wa chini kwa sababu ya ubora wa vikosi vyote viwili, na naamini ni mchezo ambao unakwenda kuamuliwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja pamoja na mbinu za makocha.
Yes, kwa kumalizia Yusuf, kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, tunaelekea kwenye mchezo huu, labda ni wachezaji wapi wa kuwatazamia zaidi kuelekea kwenye mchezo husika?
Kwa upande wa Azam, kwa maana Simba, wachezaji gani ambao inapaswa kuwachunga? Mchezaji pekee ambaye amekuwa na uhatari mkubwa ni Gibril Sillah. Nafikiri ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na nyakati nzuri sana, wamethibitisha hilo daraja hata walipokutana na baadhi ya our opponent ambao ni wakubwa kwenye ligi yetu. Dhidi ya Young Africans, Gibril Sillah anamtesa Djigui Diarra, lakini mchezaji mwingine wa kumchunga ni Faisal Salum Feitoto, moja kati ya wachezaji ambao wao wanafunga magoli kwenye eneo lolote alipo kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, uthubutu wa kupiga mashuti kwenye eneo la mbali, uthubutu ambao yuko nao kwenye baadhi ya matukio na kwa uharaka wa kuyaamua ndani ya uwanja ni mkubwa sana. Namna yake ya kufikiri ni moja kati ya wachezaji ambao wanakupa uwiano mzuri wa kufikiri na utendaji kazi wao ndani ya uwanja, kwa maana kile anachokifikiri kinadhihirika kwa kile ambacho anakitenda. Lakini moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kutumia ubora wao kuweza kunufaika, yani anaweza akawa na kufanya umchezee madhambi na akanufaika na hiyo mipira, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wana tabia za kupita kwenye baadhi ya maeneo ambayo wewe unahisi ni magumu. Lakini mchezaji mwingine Idi Nado, moja kati ya wachezaji ambao amekuwa na nyakati nzuri sana, na nafikiri hakuna fullback wa pembeni yoyote ama fullback yoyote ambaye anatamani kukutana na mchezaji aina ya Idi Nado. Lakini kwa upande wa Azam, moja kati ya wachezaji ambao wanapaswa kuwachunga sana ni Fabrice Ngoma pamoja na Jean Charles Ahoua. Yaani Ateba, Mpanzu, aidha Kibu Denis ama Chasambi huwa anakuwa ni ziada. Lakini mpango kazi, yani mpango mkazi mzima huu unaanzia kwa wachezaji wawili. Usahihi wa pasi ambao Fabrice Ngoma anao wa kuweza kupiga pasi kwenye half space, anapiga wide, namna gani ambavyo anaweza kana control game, anao uthubutu. Yaani kama watamfanya Fabrice Ngoma asicheze kwenye ule uhuru ambao amekuwa nao, inawezekana wakapunguza baadhi ya makali ambayo Simba wanaweza kaa nao. Lakini mbali na hapo, Jean Charles Ahoua wanapaswa kumchunga na kuwa naye macho sana. Kwa nini? Kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanahukumu sana makosa timu pinzani kuliko mchezaji yoyote.
Anaweza akawa ananufaika na mipira ya kutenga, ana huo ubora wa kufanya hivyo, lakini mpira wa penalty tunaona ndo mpigaji pekee wa penalty ambaye hadi hivi sasa hajakosa penalty yoyote, na anakupa uwezo wa kufikiri namna gani ambavyo anatenda kazi ndani ya uwanja. Mchezaji mwingine labda wa kumalizia Yusufu Kagoma. Yaani Yusufu Kagoma ukimpunguzia yale makali na utulivu wa kuweza kuamua namna gani ambavyo timu icheze, nazuia kwa wakati gani, nashambulia kwa wakati gani, inawezekana nafasi au kutengeneza nafasi ikawa nzuri, kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao wana energy kubwa sana ya kukaba ni Yusufu Kagoma. Ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao anatumia nguvu kubwa sana kuilinda back four ya Simba, na ndio maana imekuwa miongoni mwa timu ambayo imeruhusu mabao machache na imekuwa ni ngumu kufikiwa kutokana na aina ya mchezaji ambaye wako naye hivi sasa kwenye hilo eneo la namba 6. Kwa hiyo nafikiri Ateba ni moja kati ya wachezaji ambao wao wanarahisishiwa kazi ya kufunga na Jean Charles Ahoua, lakini wachezaji ambao Azam anapaswa kuwafunga, kuwachunga na Rachid Taoussi anapaswa kuangalia namna gani ambavyo anaweza akawa na wakukosesha uhuru wa kufanya maamuzi. Fabrice Ngoma, Jean Charles Ahoua pamoja na Yusuf Kagoma.
Shukrani sana Yusuf.
Asante.